Karibu kwenye stori za kimichezo kutoka nje ya Tanzania. Moja kwa moja tunaenda kwa mwanariadha ambaye anashikilia rekodi kadhaa kwenye mbio za mita 100. Usain Bolt amevunja ukimya kwa ujumbe wa hisia nzito, ikiwa ni mwaka mmoja tangu alipoibiwa zaidi ya bilioni 31 kutoka kwenye akaunti yake ya benki. Januari 11 mwaka jana, Bolt aligonga vichwa vya habari baada ya kudai kwamba alipokea ujumbe ukimwambia kwamba dola milioni 12.7 za Kimarekani zimetolewa kwenye akaunti yake ya benki kwa njia ya utata. Nguli huyo wa Olympic alianza vibaya mwaka huo 2023 baada ya kugundua kuwa akaunti yake ambayo haijawahi kutoa au kuhamisha fedha tangu mwaka 2012 ilibaki na dola 12,000 pekee. Akaunti hiyo ilikuwa na dola milioni 12.7 kufikia Oktoba 31 tarehe 2022. Usain Bolt kupitia mitandao yake ya kijamii mwaka mmoja baada ya tukio hilo amefunguka na kusema kwamba bado yuko vizuri, mapambano yanaendelea na anaendelea kuwashukuru watu wanaoendelea kumuunga mkono tangu mkasa huo ulivyomkuta na maisha bado yanaendelea. Mwanariadha huyo ambaye ni raia wa Jamaica na rekodi yake katika mashindano ya Olympic amekuwa bingwa mara 8, amekuwa bingwa wa dunia yani world champion mara 11, Diamond League final winner amechukua hiyo mara 3, lakini World Championship silver medal amechukua mara 2. Usain Bolt alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1986. Amejizolea umaarufu mkubwa duniani kwenye mashindano ya mbio, akiwapita wanariadha wakubwa kutoka nchi mbalimbali kama vile Marekani, Canada, Uingereza na bingwa wa zamani kutoka nchini kwao Jamaica. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata stories za kimichezo kutoka ndani na nje ya Tanzania.